Deuteronomy chapter 2 verse 1 to 3. Alipoongea na wao aliwapata kwamba walipotoka katika nchi ya Misri walikuja hapa mahali kulikuwa na nyasi mzuri, kulikuwa ni mahali ambao ni tambarare, kulikuwa ni mahali karibu na milima pazuri, kulikuwa na hewa mzuri, na wakakaa pale. Na wakakaa hapo kwa wakati mrefu. Mungu ndiye alikuja kuamrisha, akaambia Musa, waambie wamekaa hapa vya kutosha, waondoke na waende to the north. Kitu nakwambia ndugu, siku ya leo Mungu anakuamrisha. Mungu anakuambia kwamba hapa mahali umekaa, umekaa vya kutosha, amuka na uende kaskazini. Amuka na uondoke uende mahali Mungu amekutakia uende. Mungu hakukuumba ukae mahali pamoja, ukihangaika pale mahali pamoja, ama utosheke na vitu vidogo, wakati Mungu amekutakia mambo makuu. Before you leave this world, I prophesy in your life that God is going to enable you to reach your destiny in Jesus' name. Ni kwamba hutakuwa pale pahali umekaa tu, umekaa tu hapo, ni kama hapo ndio Mungu amekufunga, na Mungu anataka ubadilike uende kwa mambo makuu amekuwekea pale mbele. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa pale pale. Kwa nini? Kwa sababu unajua pale ni mahali kuna no cool breeze, mahali ambao hewa ni mzuri, mahali ambao hata hawana shida nyingi, na wakakaa wakasikia vizuri. Mungu mwenyewe ndiye aliwaamrisha akawaambia, ondokeni mwende. Kuna wakati mmoja nimepeana mfano kanisani na ninasema kwamba mfano huu unasaidia mtumishi wa Mungu ambao ni Moiro. Wakati fulani alituambia, akatuambia kuna wakati walikuwa wanapenda sana kulala chini. Mpendwa, walikuwa wanapenda sana kulala chini. Wanaweka mattress hapo kwa nyumba yao na vijana wenzake wanakaa wanalala chini, wanafurahia hapo. Mama yao akaona kwamba hapana, hao watoto hawafai kuwa wanalala chini. Anawapandishia mattress kwa kitanda, hawataki. Wanapata wameishusha wakaweka chini wakalala tena. Mama akaamua nitawaonyesha sio werevu kunishinda. Akaenda akachukua hiyo mattress akaweka kwa kitanda na akaweka na akamwaga maji kwa nyumba. Alipomwaga maji kwa hiyo nyumba ikawa sasa hawezi kuweka mattress mahali kuna maji. Wakapanda kulala kwenye kitanda. Walikiri wakasema ya kwamba kumbe kwa kitanda ni mzuri kushinda kulala kwa chini. Mpendwa, kuna wakati mwingine Mungu anakuambia wewe bwana, wewe sikuumba wewe ukae hapo milele, nilikuumba uweze kwenda mbele. Wakati mwingine Mungu atamwaga maji mahali huko, na naomba kwamba amwage katika jina la Yesu. Mungu akumwagie maji mahali pale huko comfortable, na hapo pale ya kuumba ukae hapo milele, hapo pale ambao umepata comfort zone, mahali ambao unasikia kwamba umetosheka na Mungu anakuambia move to the next level, umekataa. Naomba kwamba akumwagie maji hapo.